الأمين وعلى آله وصحبه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فيقول الشيخ محمد بن عبد الوهاب النجدي رحمه الله تعالى في كتابه المسائل الجاهلية التي خالف فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم أهل الجاهلية. Katika kitabu chake Masail al-Jahiliya ambacho Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwakhalif katika kitabu hicho watu wa jahiliya. Qala almas'alatan as-sabi'atu wal khamsun wathaminatu wal khamsun tahrifu al-kalimi an mawadhi'ihi wa layyu al-alsina bil kitab. Mas'ala mawili ya 57, as-sabi'atu wal khamsun wathaminatu wal khamsun, 57 na 58 ni tahrifu al-kalimi an mawadhi'ihi, ni kubadilisha maneno kuyatoa katika sehemu zake husika. Walayul alsina bilkitab, na kuzipindisha ndimi katika wakati wa kusoma kitabu. Masala haya mawili ambayo ameyataja almuallif rahimahullahu ta'ala ni masala ambayo walisifika nayo ahlul kitab Mayahudi wanasara kadhalik, kanu yuharrifuna alkalima min ba'di mawadhi'ihi, walikuwa wanabadilisha maneno baada ya sehemu zake. Kadhalika layul alsina ay i'ujaj al-alsina, kupinda kwa ndimi zao bilkitab, kwa kupindisha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na tahrifu al-kalimi an mawadhi'ihi lahu suratan, jambo la kupindisha kugeuza maneno katika sehemu zake ina sura mbili. Tahrifu al-kalimi an mawadhi'ihi, kugeuza neno kuepukana na sehemu zake, lahu suratan, ni jambo ambalo lina sura mbili. As-suratu al-ula taghyiru hurufihi, kubadilisha herufi zake. Taghyir hurufihi, kubadilisha herufi zake. Na kubadilisha herufi zake kadhalika kuna sura mbili. Sura al-ula taghyiru hurufihi, ni kubadilisha herufi za neno husika. Na taghyiru al-huruf lahu suratan, na kubadilisha herufi kuna sura mbili. Al-ula bi ziyadatin wa thaniya bi an-naqs. Unaweza ukabadilisha herufi kwa kuongeza au kupunguza, kwa kuongeza au kupunguza. Allah tabaraka wa taala aliwaambia Mayahudi katika Qur'ani, wadkhulul baba sujada waqulu ish hitta, ndio waqulu hittatun. Wao wakaongeza neno wakasema waqulu hinta, waqulu hitta, ndivyo walivyoambiwa waseme. Wao wakasema waqulu ish hinta, fazadu nunan, fazadu nunan, wakazidisha nuni. Kwa Allah tabaraka wa taala akawaambia, akasema yuharifuna alkalima an mawadhi'ihi, na hapa ni taharifu bi aziyada. Hiyo ni qismu alawwal. Alqismu athani au taghyir almaana. Alqismu alawwal taghyir alhuruf, alqismu athani taghyir almaana. Tayeb, taghyir almaana, kugeuza maana. Na katika waliofanya hili ni ahlu albid'a. Ahlu albid'a shabahu ahla aljahiliya fi taghyiri maani alquran. Ahlu albid'a, watu wa bid'a, shabahu ahla aljahiliya, walifanana na ahli aljahiliya fi taghyir maani alquran. Mfano kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema Ar-Rahman ala al-arshi istawa, wao hawakugeuza hii aya, lakini wakageuza maana yake. Hawakugeuza hii aya vile vile, na wao wanaisoma Ar-Rahman ala al-arshi istawa, Wao wanasema arrahman ala al-arshi istawla. Kwa hiyo fasaru alistiwa bilistila, fasaru alistiwa bil alistila, hadha taghyiru almaana. Kwa hivyo tahrifu alkalimi an mawadhi'ihi lahu suratan, ni sura ya kwanza imma bitaghyir alhuruf, na sura ya pili bitaghyir alalsina. Ama kauli ya muallif walayu alalsina bilkitab, layu alalsina bilkitab, kadhalika hii ni katika maana ya at-tahrif. Ni ipi hiyo? Ni taarifu ya pili, wa huwa taghyir almaana, taghyir almaana, kwa mtu anabadilisha maana ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala rahimahullahu ta'ala, almas'alatu at-tasi'atu wal khamsun, mas'ala ya 59, talqibu ahli alhuda, kuwapa laqab talqib ahli alhuda, kuwasifu watu wa uongofu bisaba walhashwiya, bisaba walhashwiya. Kwa hivyo miongoni mwa mambo ya jahiliya ni kuwaita ahlul huda ay ahlul islam, watu wa Uislamu walikuwa wanawasifu kwa as-saba, maana au as-suba. Maana ya suba ni al-khuruj an ad-din, wanasema hadha sabi, hadha sabi ay kharij an ad-din, kharij an ad-din ni mtu ambaye ametoka kuepukana na dini. Kwa hivyo ahlul jahiliya wao walikuwa na dini na desturi zao, walikuwa na dini na desturi zao. Alipokuja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, fakhalafahum fi dhalik, fakhalafahum fi dhalik, akawakhalif katika hilo, wakawa wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam na wafuasi wake wakawa wanasema haulai sabia, haulai sabia. Walikuwa sabia maana yake nini? Ai alkhawarij an din, watu ambao wametoka na kuacha dini. Dini ni ipi? Ni ile waliokuwa nayo wao, ibadatul awthani wal asnam. Tumeelewana? Naam. Kwa walikuwa wanaita ahli islam wanawasifu bi as-suba. Nini maana as-suba? Al-khuruj an din, kwamba watu ambao wameacha dini za wazee wao, wameacha dini za wazee wao. Walhashawiyya ay alladhina la ma'na lahum, alhashwiyya ay alladhina la ma'na lahum wala faida, yani ni watu ambao hawana maana wala faida. Walhashwiyya ay alladhina la ma'na lahum wala faida, ni watu ambao hawana maana wala hawana faida yoyote. Na walikuwa wanayafanya haya kwa lengo la alihtiqar, kwa lengo la kuwadharau, kwa lengo la alihtiqar, kwa lengo la kuwadharau. Tayeb. Kwa hivyo talqib ahli alhuda bisuba walhashwiya, na hili sio jambo geni, sio jambo geni. Katika alama za ahlul bid'a ni ramyu ahli sunna bil alqab almunaffira. Katika alama za ahlul bid'a ni ramyu ahli sunna bil alqabi almunaffira. Katika alama za watu wa bid'a ni kuwarembea ahli sunna kwa majina mabaya kwa lengo la kuwafukuzisha watu na wao. Ala sabili almithal alwahabiyya, wale ni mawahabi bwana, au wahabi mbaya sana. Lengo lake ni kuwaambia kwamba hawa watu wa sunna ni watu wabaya. Kadhalika wale si ndio vikanzu, wa mithlu hadhihi alasma, mfano wa majina haya, au maikhwani muslimin alladhina ramau ahli sunna bil'adhaim, kama wakawaita ni wakaita ahli sunnati wal jamaa bi almadkhaliya, kwamba ni wafuasi wa madkhali au wama shakala dhalik, na yasiyokuwa hayo katika al-alqab. Kwa talqib ahli alhuda bil alqab almunaffira ni sunnatun jahiliya, tumeelewana, ni sunna ya kijahili. Na maana ya alhashawiyya ay al-amru alladhi la faida fihi wala maana, ni jambo ambalo halina faida wala halina maana. Na watu wa kileo, wasomi wa kilimwengu ambao wameghurika na dunia, kadhalika wanawaona wanawarembea watu wa dini katika maneno kadhaa. Kiarabu, sijui Kiswahili, Kiarabu wanaitwa watu wa dini kwamba ni sathiyin, sathiyin au sathiyun, ni watu ambao la yarifuna haqaiqat al-umur, yarifuna al-umur bisathiya, wanafahamu mambo juu juu tu hivi, lakini Hawajui mambo kwa ndani. Yaani ukimkuta mtu ambaye amesoma labda ameenda kusoma Russia, Urusi, au ameenda kusoma Ulaya, au ameenda kusoma nchi za nje mambo ya dunia, ukija wewe ukamwambia mambo ya dini anakuona ni mtu ambaye la taarifu al-ashya wa inma anta sathi, bado hujaelewa baadhi ya vitu. Tumeelewana sijui? Naam, anta sathi. Juzi, sio mtu wa story sana, lakini nipige kisa kidogo. Juzi nilikuwa natoka Tanga, tumepanda, naam, nilikuwa natoka Tanga. Baada ya tushafika Dar es Salaam kama sijakosea, tumepanda gari nyingine tunakuja zetu bandarini. Kawa nimepanda na mzee mmoja hapa. Tukaongea vitu vingi sana vinavyohusu Zanzibar. Tulianzia kwenye mambo ya mipira kwamba Zanzibar mipira hai yeye ndo aliniambia, mimi nilikuwa sijui. Yaani ligi kuu ya Zanzibar haidhaminiwi na pombe, sio kama bara. Wakati mwingine inadhaminiwa na Safari au Kasta, zile pombe zile. Zanzibar haijatokea. Kabla ni jambo kweli, ni sahihi kabisa, ni jambo ni. Lakini jazakumullahu khairan. Lakini nikamuuliza wanadhaminiwa na nani? Yaani ligi ya Zanzibar inadhaminiwa na nani? Akaniambia na PBZ. Nikamwambia. Sasa kule ni pombe na huku ni riba. Ndio. Na kwa mujibu wa mizani ya kisheria, riba ni mbaya zaidi kuliko pombe. Riba ni mbaya zaidi kuliko pombe. Yaani riba ya chini kabisa ni sawa sawa na mtu aliyemzini mamake. Ya chini kabisa. Na benki hizi ni kwa hapo ndo akaleta ule usathia wangu sasa. Akaniambia wewe ufahamu baadhi ya vitu hakuna. Kwa akaanza kudhihirisha kama mimi ni sathi. Ni mtu naifahamu vitu kwa juu juu, sathiyun. Mwisho akaniuliza akasema kuna mtu mmoja kama wewe aliwahi kuja mwanawe aliposwa na mtu ambaye anafanya kazi katika mashirika ya bima akakataa. Wewe vipi, utakubali utakataa? Naambia na mimi naweza nikakataa pia. Umeona mwana? Akaanza kuonyesha kwamba yani una sathiyin, hamuelewi mambo yanavyokwenda. Kwa hiyo watu wa dunia, turudi katika darsa, watu wa dunia waliosoma dunia wanaweza wakawaona watu wa dini ni watu ambao sathiyin, hawaelewi mambo, hawafahamu mambo. La, watu wa dini wanafahamu katika upande wao waliosoma huko. Kadhalika wanawaita jina lingine ni mutaakhirin, ni watu wa mutaakhirin, ni watu wa zamani na mambo ya kizamani zamani, mambo makuu makuu. Wa mithlu dhalik fadhi alqab ahli alhaq, ni majina ya watu wa haki wanaitwa litamfiri minhum. Lakini alislam dinu sahih, na hakuna mtu ambaye atakasoma elimu ya dini akawa mjinga ndani ya elimu hiyo, anafahamu tofauti unavyodhania wewe katika watu waliosoma dunia. Qala rahimahullahu ta'ala, almas'alatu as-sittuna wal-hadiyatu wa-sittun, mas'ala almas'alatan as-sittun, mas'ala ya 60, wal-hadiyatu wa-sittun, iftira'u al-kadhibi ala Allah, kumzushia Allah tabaraka wa taala uongo, watakdhibu bilhaq, na kuipinga haki. Yani min almasail aljahiliya, katika masail ya jahiliya ni iftira'u alkadhibi ala Allah, kumzushia Allah tabaraka wa taala uongo, bi anna Allah qala hadha wa lam yaqulhu, kwamba Allah amesema hivi na Allah ili hali hajasema. Ahlul jahiliya walisema katika Qur'ani, wajadna alaiha abaana wallahu amarana biha. Walikuwa wanapofanya madhambi, maasi, wanapokataza wanatoa istidlali mambo mawili. Jambo la kwanza, wajadna alaiha abaana, wazee wetu tumewakuta katika mazingira hayo, wallahu amarana biha, na Allah amewaamrisha kwa jambo hilo. Moja, walikuwa ni wakweli, la pili walikuwa ni waongo, kwamba waliwakuta baba zao wanafanya hivyo, ile ni kweli, lakini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala wameamrisha hilo, Allah aliwajibu akasema, inna Allah la ya'muru bilfahsha, inna Allah la ya'muru bilfahsha. Allah akawakosoa akasema hapana, kwamba Allah ameamrisha jambo hilo, Allah haamrishi uovu. Kwa kusema kwao kwamba Allahu amarana biha, Allah ametuamrisha katika hili, ni iftira'ul kadhibi ala Allah subhanahu wa ta'ala. Na at-takdhibu bilhaq, kadhalika katika iftira'ul kadhib ni aya aliyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inma yaftari al-kadhiba alladhina la yu'minuna billah, inma yaftari al-kadhiba ala kadhiba alladhina la yu'minuna billah, wala wanaozua uongo kumzulia Allah subhanahu wale watu ambao hawaamini uwepo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika min al-kadhibi ala Allah al-kadhibu ala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, katika kumuongopea kumzushia Allah subhanahu ni kumzushia bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Min al-kadhibi ala Allah al-kadhibu ala ar-rasul, Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar, yoyote ambaye atakayenizushia mimi kwa makusudi kabisa, basi akatafute sehemu yake ya motoni. Kadhalika hadithi ya Bwana Mtume alisema, man hadatha anni bihadithin wa huwa yara annahu kadhibun fahuwa ahadul kadhibain, yoyote ambaye atakayenizushia mimi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam uongo ambao yeye anaona kwamba ni uongo, basi huyo ni mmoja katika wale waongo. Jambo la pili, atakdhibu bilhaq, kuikadhibisha haki. Katika maneno aliyokuwa yametangulia ni kwamba la yajuzu takdhib, na takdhibu bilhaqi maana yake radduhu wa rafduhu, radduhu wa rafduhu wa adamu alqabul bihi, ni kuirejesha haki, kuikataa haki, ndio atakdhibu bilhaq. Na tulisema katika darasa nyingi sana zilizotangulia kwamba wajibu kwa Muislamu ni kuchukua haki walkhudhu' lahu, na kuinyenyekea haki, mimman jaa bihi, yeyote ambaye atakayekuwa amekuja na haki, Muislamu wajibu wake ni kuichukua, hata wa in jaa min ash-shaytan, hata haki kwamba atakuletea shaytani, basi ni wajibu ala almuslim an yaqbala ish, an yaqbala alhaq, sio takdhibu bihi. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumzia kibri katika tafsiri zake mbili akasema, ghamtu nnas batru alhaq wa ish wa ghamtu annas, mtu ambaye haikubali haki ni alama kwamba mtu huyo ana kibri, kwa sababu miongoni mwa tafsiri ya kibri ni batru alhaq ay radduhu wa adamu alqabuli bihi, kuirejesha na kutoikubali. Kwa atakdhibu bilhaqi khatira, kuikataa haki kwa sababu tu aliyesema labda sio mtu sahihi, sio Muislamu asasan. La, hutakiwi kuikataa haki mlionayo eti kwa sababu aliyesema sio Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua na Myahudi akaambiwa, Muhammad, innakum la tushrikun, hakika yenu nyinyi mnamshirikisha Allah. Qala wama dhak, ni jambo gani hilo? Akaambiwa masahaba wanasema walkaaba, wanaapa walkaaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akhadha dhalika alhaq min Yahudi, alichukua ile haki kutoka kwa Myahudi akawaambia masahaba, la taqulu walkaaba, qulu wa rabbi alkaaba. Hakumwambia Bwana Mtume wewe ni Myahudi, huna maana, sio Muislamu. Alikubali haki, fakhudhi alhaqa mimman jaa bihi, chukua haki kwa yule ambaye atakayekuwa amekuja nayo, wa ila yakun musliman. Ndio naam. Na Iblis shaitan alipomtokea Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu akamfundisha Ayatul Kursi, fa akhadha dhalika alhaq min Iblis. Fa haqi yu'khadhu mimman jaa bihi wala yajuzu takdhibuhu, haramun bilittifaq, haijuzu kui, kwa sababu Allah mwenyewe ni haq, min asma'ihi ta'ala alhaq, dhalika bi anna Allah huwa alhaq. Kwa haki haipingwi tu kwa sababu itikasema fulani. Qala almas'alatu athaniyatu wa sittun, mas'ala ya 62, kaunuhum, kuwa kwao, idha ghulibu bilhujja, wanaposhindwa kwa hoja, fazi'u ila shakwa lilmuluk, wanaenda haraka kushtaki kwa viongozi. Kama qalu atadharu Musa wa qauma, kama walivyosema watu wa Musa kwa Firaun, hivi utamwacha Musa na watu wako na watu wake, liyufsidu fil ardi, ili waendelee kufanya ufisadi ardhini, wayadharaka wa alihataka, ili alafu na kuwakuache wewe na miungu yako. Kwa hawa watu walishindana hoja na Musa alayhi salatu wassalam. Falamma ghulibu bilhujjati walbayan, pindi waliposhindwa kwa hoja na ubainifu walifanyaje? Dhahabu ila Firaun, wakaenda kwa Firauni kumwambia maneno haya, atadharu Musa, hivi unataka unamwachia Musa wa qaumahu, na watu wake, liyufsidu fil ardi, ili wapate ufisadi, kufanya ufisadi ardhini, wayadharaka wa alihatak, na wakuache wewe na Mungu wako, yani fanya jambo usiwache tu hapo. Lamma ghulibu bilhujja, fadhi tariqatun jahiliya, hiyo ni njia ya kijahili. Pindi wanaposhindwa kwa hoja, fayastamiluna alquwa fi ghairi mahaliha, wanatumia nguvu katika sehemu isiyokuwa ya kwake. Al-Imam al-Allama al-Albani kam marratin sujina. Al-Imam al-Albani mara ngapi amefungwa jela? Mara kadhaa, kwa sababu tu aliwashinda hoja na misimamo wale maulama waliokuwa karibu na viongozi wakati ule. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah mata masjunan, alikufa akiwa jela rahimahullahu ta'ala. Kwa sababu gani? Aliwashinda hoja wanawachuoni na mashehe ambao walikuwa karibu na viongozi.
Kadhalika al-Imamu Ahmad ibn Hanbal lamma nsajan, pindi alipofungwa na kupigwa bakora. Kwa sababu gani? Aliwashinda hoja wanawachuoni au mashekhe waliokuwa karibu na viongozi. Kwa walikuwa na viongozi watafanya hivyo, wale ambao hawako karibu na viongozi watatia fitna inda ahli alkhair, kwa watu wa khairi ambao labda wanakusaidia kwa namna moja ama nyingine, au wanasaidia wanafunzi wako, au walikuwa wakusaidia kwa jambo moja au fulani. Kwa kuwa umewashinda hoja katika jambo fulani, watatia figisu au maneno maneno, wewe usisaidiwe. Lakini hilo halimpunguzii sahibu alhaq an yakhdha lilbatil. Hilo haitakiwi mtu wa haki haikubali batil kwa sababu tu labda ameshtakiwa kwa kiongozi au ameshtakiwa kwa mtu ambaye anamsaidia. Kwa sababu kuna baadhi ya mashehe na maustadhi hali zao ngumu, kwa kuna baadhi ya watu ambao huwasaidia maisha yao. Ukitaka kusimamia katika haki, fala tubali man madahak au dhammak, usijali nani ambaye alikusifu au alikusema vibaya. La tubali man a'taka au mana'ak, usijali yule ambaye amekupa au amekuzuia, usijali. Fa anta irdha rabbak, wewe mridhishe Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man arda Allah bisakhti nnas arda radiyallahu anhu wa arda anhu nnas, yeyote ambaye atakayemridhisha Allah kwa kuwakasirisha watu, ay lam yubali binnas, yeye alimwangalia Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamridhia na atafanya watu wamridhie mtu huyo. Waman arda nnas bisakhti llah, na yule yote ambaye atakayewaridhisha watu kwa kumkasirisha Allah subhanahu, sakhita anhu Allah wa askhata anhu nnas, Allah atamkasirikia na atawafanya watu wamkasirikie. Kwa sahibu alhaq la yankhajil, sahibu alhaqi haogopi eti tu kwa sababu ghushia alayhi inda alamir au inda alwazir au inda fa'il khair, kwa sababu alkhazina zote ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Fayu'ti Allahu man yasha'u min ibadihi. Nas'alu Allah lana wa lakum at-tawfiq was-sadad, wa sallallahu sallam ala nabiyyina Muhammad wa alihi ajma'in.